Subscribe ili upate habari kutoka Rick Media kama mimi.
Nafikiri nikwambie kwamba siku ya leo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2018 ni siku ya Alikiba katika mitandao ya kijamii. Leo bwana Alikiba ameweza kutake over sana kwenye social medias, haswa Instagram ndio ameweza kutrendi sana. Kila utakapofungua page za udaku zote ukifungua unakutana na picha ya Alikiba kutokana na tukio la leo hii yeye kuweza kuvuta jiko, yani kuoa. Alikiba bwana ameweza kufunga ndoa leo nchini Kenya na bidada akitokea nchini huko Kenya. So picha zake zimeweza kutrendi sana kwenye social media mbalimbali. Tunaona mastaa kibao ameweza kumpongeza siku ya leo, ambayo ni siku muhimu sana kwa Alikiba. Ni siku ambayo ameweza kuandika kurasa mpya ya maisha yake baada ya kuamua kujikabidhisha mbele ya Mwenyezi Mungu, akiwa na mpenzi wake, mke wake kwa sasa hivi. Sasa baada ya Alikiba kuweza kufunga ndoa siku ya leo, watu wengi wameweza kuposti katika mitandao ya kijamii wakiwemo mastaa mbalimbali wakiweza kumpongeza kwa hatua ambayo Alikiba ameweza kuichukua siku ya leo. Lakini cha ajabu zaidi ni pale familia ya Diamond Platnum pamoja na Diamond Platnum mwenyewe kuchukua nafasi kupitia mitandao ya kijamii kuweza kumpongeza Alikiba kwa hatua ambayo ameweza kuifikia katika siku ya leo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2018. Nikianza na mama mzazi wa Diamond Platnum, yeye ameweza kutumia kurasa yake wa Instagram kuweka picha ya Alikiba akiwa na mke wake wakiwa wanafunga ndoa siku ya leo na kuandika ujumbe huu: Bismillah, mashallah, hongera sana, akamtagi official Alikiba kwa kupata mke, na watakia maisha mema yenye mafanikio na furaha tele kwenye ndoa yenu. Mungu na awabariki sana. Huo ndo ujumbe wa mama mzazi wa Diamond Platnum katika siku ya leo ya ndoa ya Alikiba. Lakini pia kwa upande mwingine, dada wa Diamond Platnum anayefahamika kwa jina la Esma Platnum ameweza kutumia pia ukurasa wake wa Instagram kuweza kumpa hongera Alikiba kwa kile alichokiamua kukifanya siku ya leo. Yeye ameweza kuweka picha ya Diamond akiwa na Harmonize kisha kuandika ujumbe huu: sio misuti tu, mfanye na nyie muoe, sio mnatufanya tunatukanwa tu kila siku, tuheme na kinasie, miwani tu ka, akaeka emoji ya kobe. Heri ya ndoa, Mungu akawatie nguvu, furaha yenu idumu, na imani na sisi ipo siku tutafurahi kama zabibu. Leo kama na kuona ulivyo na furaha da na unadonge, amin. Akaeka emoji ya kushukuru. Huo ndio ujumbe wa dada wa Diamond Platnum anayefahamika kwa jina la Esma Platnum. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi. Diamond Platnum ameweza kupata kesi ya kuvujisha picha zake za utupu akiwa na mpenzi wake, na leo hii alikuwa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA na kuweza kuomba radhi kwa kile alichokifanya. Kuna drama nyingi sana ambazo zinaendelea kwa sasa hivi katika entertainment, haswa kwenye muziki. Endelea kukaa nasi hapa, tutazidi kukupa update kwa kila kitu ambacho kinaendelea katika sakata hili la Diamond Platnum na Alikiba. Je, wawili hawa wataweza kutoa ngoma? Je, beef lao limeweza kuisha au la? Nitazidi kukupa update kwa kile ambacho kinaendelea.
Subscribe ili upate habari kutoka Rick Media kama mimi.